Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Yes, unaweza ukasema ni Simon Happygod Msuva ambaye amerudisha furaha kwa timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana kwamba jioni ya leo kulikuwa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia ambao utafanyika mwaka 2022 pale nchini Qatar. Na leo Stars bwana walikuwa ugenini wakicheza dhidi ya timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba, na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Timu ya taifa ya Burundi bwana walikuwa wa kwanza kupata bao likifungwa na Hamisi, lakini baadaye Simon Happygod Msuva kama nilivyosema hapo awali akarudisha furaha kwa Watanzania kwa maana ya kuweza kuisawazishia bao hilo timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Mimi ni Tobias Sebastian, studio niko na ndugu yangu, rafiki yangu, mwandishi mwenzangu na pia ni mchambuzi kutoka hapo Mwananchi Communications, Thomas Ngitu. Kwa ufupi atatuambia tathmini yake kwa mchezo jinsi alivyoona. Thomas, Stars imepata sare mchezo wa kwanza ugenini, mchezo wa marudiano tarehe 8 uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Naam. Ndio.
Sare leo ina maana gani na mchezo ulikuwaje?
Sare ya leo ina maana nzuri kwa Stars kwa sababu ingekuwa sare ya bila kufungana kidogo ingeleta shida, lakini sare ya goli 1-1 maana yake naweza nikasema Stars tayari wana mtaji.
Ndio. Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo ukija kwa mchezo kiujumla, Stars walikuwa hawachezi vizuri zaidi ya Burundi, kwa sababu Burundi tulikuwa tunawaona kabisa kwamba wanapossess mpira, wanashambulia kwa mipango maalum, licha kwamba muda mwingine walikuwa wanashtukiza, wanatupia, wanafanya mashambulizi ya kushtukiza.
Ndio. Ndio.
Unajua Stars katika na sasa namba 2, beki namba 2 tulitegemea leo kumuona Haruna Shamte, yule ambaye alikuwa Lipuli, ambaye aliwashawishi mpaka Simba kaenda kumsajili, lakini imekuja kuwa tofauti kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Burundi alikuwa anatumia udhaifu wake kupeleka mashambulizi, na hilo lilionekana limewin baada ya Hamis Cedric kufunga goli, ile goli lilitokea upande ule ule wa Haruna Shamte.
Ndio. Oh, Stars imeanza, unaweza kusema karata yake ya kwanza kwa sare.
Yeah.
Mchezo wa marudiano nyumbani utakuwaje?
Of course kwamba uwanja wa Taifa na morali ambayo hivi sasa mashabiki au Watanzania kiujumla wamekuwa nayo, naamini kabisa uwanja wa Taifa umegeuka kuwa uwanja wa machinjioni. Hiyo inamaanisha kwamba mchezo wa marudiano ambao utapigwa tarehe 8 utakuwa na ushindi kwa upande wa Stars, kwa sababu tumeona kwamba katika kipindi cha pili hata katika mchezo huu walibadilika Stars, kwa walionyesha kabisa wanahitaji magoli.
Ndio.
Mtu kama Godi Simon Msuva yuko vizuri, anaonyesha kabisa ana fighting spirit ya kutaka kufunga, kwa sababu hata ile goli alilopata lingekuwa goli la mtu wa kawaida angekuwa muoga kuingia, lakini aliingia.
Ndio. Wachezaji 11 walioanza kwenye kikosi cha kwanza, wachezaji watatu tu wanaocheza nje ya Tanzania, kwa maana nahodha Mbwana Samatta, Simon Msuva mfungaji wa goli na Himid Mao Mkami.
Yeah. Yeah. Ndio.
Mwalimu alikuwa na maana gani?
Siwezi kuliingilia hilo kwa sababu hata mimi binafsi lilinishtua kumwona mtu kama Farid Musa ambaye alikuwa amecheza AFCON na katika kiwango kizuri, kila mtu anaelewa uwezo alionao Farid Musa hivi sasa, lakini akaja kumuongeza dakika 85. Well and fine kwamba hawa waliowapa nafasi na wao wameonyesha kitu kwamba inaweza ikatoa tafsira nzuri kwamba wale tayari washatoka, basi acha tuwape nafasi hao wengine ambao wapo nchini lakini wana uwezo mkubwa kuweza kuonekana, kwa sababu hizi mechi zinafuatiliwa na watu mbalimbali, kwa sababu kama Burundi wana mtu kama Berahino, sisi tuna mtu kama Samatta. Kivyovyote mawakala wa nchi mbalimbali watakuwa wanaangalia, wanamwangalia Samatta akiwa katika national team afanya nini, Saido Berahino anafanya nini. Kwa hiyo inaweza kawa ni picha nzuri kwa wachezaji wazawa nao kuonekana.
Kuingia kabla dakika 9 mchezo kumalizika kwa Faridi Musa ambaye ametoka kuzungumzia, alifanya vizuri kwenye AFCON akiwa na Costa Stars.
Yeah.
Unafikiri alichelewa kuingia kwenye Costa Stars, lakini pia performance ya jumla ya Haruna Shamte Terminator kwenye mchezo wa leo
Kuingia kwa Farid Musa ilikuwa dakika kama 9 hivi au 81.
81.
Ilikuwa dakika nzuri, lakini pia ni dakika mbaya.
Ndio.
Well and fine kwamba inawezekana game plan ya mwalimu ilikuwa ni kuzuia sana, lakini baadaye tukamwona alianza kufanya mabadiliko kwa sababu alikuwa hatumii winga, alikuwa anamtumia Ibn Mao ambaye ni kiungo, alikuwa anamtumia kama winga midfield, na alikuwa anacheza hivyo kwamba tutaka kukamata katikati, eneo la katikati kwa Burundi, na walifanikiwa upande huo, lakini sisi tukawa tupeleke mashambulizi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba game plan ya mwalimu ilifanikiwa, lakini kumchelewesha mtu kama Farid Musa ilikuwa ni tatizo, kwa sababu watu walikuwa wanataka ushindi na Farid ni mtu anataka ushindi, angeweza kuwapa makosa washambuliaji wa, I mean mabeki wa Burundi kama walivyokuwa wanafanya Simon Msuva.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Performance ya Haruna Shamte.
Ilikuwa ni changamoto kama nilivyosema awali, kwa sababu mabeki na I mean washambuliaji wa Burundi walikuwa wanatumia upande wa kulia wa Haruna Shamte kuliko ule wa Gadiel Michael.
Tumemwona kabisa kwamba Haruna alikuwepo ndo njia inayotumika hasa katika kipindi cha pili mpaka goli linapatikana.
Mchezo sasa marudiano, tuingiaje?
Hakuna cha kupoteza. Cha msingi ni kwamba naamini kocha Etienne ni kocha mzuri ambaye anaweza kuangalia mchezo na kuusoma. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hataweza kuangalia mchezo vizuri na kuhakikisha kwamba tupate hata goli la mapema.
Hiyo ni tathmini ya Thomas Ngitu kwa mchezo ambao umemalizika muda mfupi tu, TAIFA Stars wakitoka sare ya 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya Burundi. Nikukumbushe tu kwamba mchezo wa marudiano utakuwa uwanja wa Taifa ambao utapigwa Septemba 8, kwa maana siku 4 kutoka leo. Na Stars bwana, unaweza ukasema record mwaka huu wana record nzuri katika uwanja nyumbani, na record kubwa ambayo wameiweka katika uwanja huu ni kufuzu fainali za mataifa Afrika AFCON ambazo zilifanyika pale Misri kwa kumfunga Uganda mabao 3 katika uwanja wa Taifa, na uwanja huo huo ndio Burundi watakuja katika uwanja huo. Kwa naweza nikasema mimi naungana na Thomas pamoja na Watanzania wote kuitakia kila la heri timu ya taifa ya Tanzania ikafanye zaidi ambavyo imefanya katika mchezo huu wa leo, au unaweza kusema mchezo huu wa kwanza. Mimi ni Tobias Sebastian, nilikuwa nakuletea tathmini fupi na ndugu yangu Thomas Ngitu. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine.
Subscribe MCL Digital.